Miongoni na stori kubwa kabisa, stori ni ya Diamond Platnumz kwenye entertainment. Unajua Diamond hakuwahi kuzungumza kipindi yuko Bongo hapa, lakini alivyofanya interview nchini Marekani alizungumza vitu vingi kweli kweli, na moja kati ya kitu ambacho Diamond ameweza kukizungumza ni kipindi ana shoot ngoma yake ya Komasava. By the way, tunafahamu video ya Komasava ni video ambayo imeshutiwa maeneo tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, kwa sababu ya ladha ya watu ambao wameingia mule kwenye ile track, na anazungumzia Komasava remix ambayo Jason Derulo pia amehusika humo ndani. Sasa Diamond aliweza kushare na sisi na kusema kipindi ana shoot video yake ya Komasava akapokea message ambayo inamwambia akaunti zako zote za benki zimefungwa, zimewekwa chini. Just imagine wewe una bilioni zako 8-9 pale juu, alafu unaambiwa akaunti zako watu wamezifunga kwa sababu ya kodi. Watu wanapiga hesabu za kodi, wanaipigia hela yako. Yani wewe unaingiza bilioni 8 Diamond, tunachukua milioni 900. Unaona kitu ilivyokuwa noma. Sasa Diamond akaunti zake zikawa zimefungwa, lakini pia yuko location, anahitaji kutumia pesa ili aweze kufanya mambo yake yaende kuwa sawa. Diamond akatuambia kipindi amepokea taarifa itabidi atoke nje na kwenda kutafuta bathroom, akae chini alie kwanza, amalizane na zile stress, alafu baadaye endelee na michongo mingine. So Diamond alichokifanya ambayo kutoka nje akaenda kulia kweli kweli choo bafuni, alienda kulia. Baada ya kulia sana, hasira zimekata, akaamua kuendelea kushoot video pasipo wengine wote kufahamu nini ambacho kinaendelea. Yani ni kitu ambacho kinakata. Hata mimi pia ishie kunikuta hiyo. Nimesafiri, nipo mkoani, alafu nilikuwa nategemea kabisa akaunti zangu za benki ndo zitaweza kunifanya niweze ku enjoy mambo ya pale na hapa na pale nini, unafahamu, lakini nakwenda kuingiza card naambia bwana mbona mzigo wote bana umeblokiwa, kuna hela imeingia kimakosa, watu wanafanya marekebisho. Oya bro, achana kabisa na huo mchongo. Hey, ni hatari sana. Hem, niambie mwana Black Media kama ushakuta tatizo lote kuhusiana na masuala ya financial, ushakutana na tatizo lote ambalo linahusiana na swala la fedha, nini ulichukua, ni hatua gani uliweza kuchukua haraka zaidi tuweze kufahamu kupitia Black Media. Sisi tunakupa burudani bila kipimo. Mimi naendelea kuenjoy, naendelea kukupa update na habari mbalimbali za kiburudani. You feel me to enjoy. Salute nyingi kwa nyinyi Black Media, tuendelee kuipush, tuzidi kukaa pale hewani.